Mheshimiwa Murtaza Mangungu, afisa mkuu wa wateja na kaimu mkurugenzi mkuu wa benki kubwa, benki bora NMB, rafiki yangu Philbert Mponzi, wajumbe wa bodi ya Simba, viongozi wa NMB, viongozi wa matawi ya Simba. Hebu shangilieni tuwasikie jamani. Mmetuheshimisha sana, asanteni kwa uwepo wenu. Wapenzi na wanachama wa Simba, mmetisha sana. Kit supplier wetu Sunderland, the only one, yuko mmoja tu. Hongera sana, karibu na tunashukuru kwa uwepo wako. Yangu si mengi, leo ni siku ya furaha na burudani. Ningezungumza machache ili tuelewe tunaenda kufanya nini na NMB. La kwanza ni kwamba Simba ni klabu ya 7 Afrika. Mnalifahamu hili? Na benki ya NMB ndio benki kubwa zaidi Tanzania na ni benki bora ya Tanzania. Hii ni muunganiko na ukaribu wa kweli. Ndio maana hawa tukuona ni muhimu tufanye tukio hili nje. Simba haisaini kitu kwa kificho, tunafanya vitu kwa uwazi. Lakini la pili nielezee tunaenda kufanya nini. Hili ndio la msingi. La kwanza, tunaamini mashabiki wetu wanahitaji kupata faida kutokana na ushabiki wao, na hili ndio limekuwa msukumo mkubwa kwa Simba na NMB kufanya kazi pamoja ili kuleta nini? Cha kwanza, kadi kwa ajili ya mashabiki wa Simba, kadi zenu. La pili, tumezigawa hizi kadi kwenye mafungu makubwa matatu muhimu, aina kubwa tatu. Ya kwanza ni kadi za mashabiki. La pili ni kadi za mashabiki za platinum, platinum cards. La tatu ni kadi za mashabiki watoto. Ndio maana leo hii tulikuwa na watoto. Askari, naomba waache kwanza. Halo? Askari. Halo, halo, halo. Waache kwanza. Waache kwanza. Watasogea, naomba msogee taratibu jamani, ili watu kule nao waone. Tafadhali. Bila Simba ni wasikivu. Tafadhali tufanye hivyo. Tafadhali. Simba hatusukumani, tunafanya wenyewe. Au mkipenda mnaweza mkakaa mbele ya hizo kamera hapo ambao mtataka. Mnaweza mkakaa mbele ya kamera lakini msizibe watu. Wale wanaotaka kukaa naomba mkae hapo mbele, mbele ya hizo kamera. Kaeni hapo. Haya, kaeni ili wale msiwazibe, lakini mkae chini kwa sababu cameramans nao wanahitaji kuona. Ya? Simba ni wastaarabu sisi, mara zote sisi ndio tulivyo. Kaeni chini, kaeni chini ili waandishi wa habari nao waone, kila mtu afurahi. Hii ndio Simba. Sisi ndio tuko hivyo ya? Mara zote tunaongea na kuelewana. Haya kiongozi, sasa tusikilizane. Nani? Wanaweza kukaa wakae. Wanaoweza zungukeni mje mkae huku. Njooni mkae huku. Haya, huku mnaweza njooni mkae mbele. Wafungulie hapo. Haya, piteni kaeni pale. Kaeni hapo, kaeni chini. Okay, hapo hapo. Kwenye zulia la kijani, zulia la kijani, zulia la kijani, rudini nyuma. Sasa hapo tuna nafasi sasa. Haya, tunashukuru, tunashukuru. Sasa tuendelee na ratiba. Simba! Simba! Asante. Sasa tusikilizane. Jamani, hapa tuache tena. Maskari. Halo.
Jamani, waacheni mlale, mlale, waacheni watu, waacheni jamani, hebu tusikilizane. Sasa jambo jingine la muhimu kujua, Simba ndio klabu ya kwanza Tanzania, na hili naomba tulishangilie kwanza, kuwa na akaunti yake. Simba ndio klabu ya kwanza, na sidhani kama ni Tanzania tu, hata Afrika kuwa na akaunti za benki. Simba account. Shabiki wa Simba Jumatatu nenda NMB, sema nimekuja kufungua Simba account, klabu ya kwanza Afrika, kwa shilingi 5,000. Na akaunti hizi pia hata watoto, wazazi nendeni nao wakafungue akaunti za watoto za Simba. Lakini sisi tuko tofauti. Wakina mama niwasikie mkipiga kelele kubwa. Nyinyi ni jeshi kubwa, ni jeshi linalotisha. Tumewapa akaunti zenu maalumu na nyinyi tumewaita Malkia Simba Queens Account, Malkia account ya Simba. Mmetisha sana. Simba tunafanya vitu tofauti, na hiyo ndio lengo letu sisi kubwa. Na akaunti hizi zinaambatana na bima ya maisha. Alafu pia niwaambieni mchongo wa NMB, ukiwa umechacha unaweza ukakopa kwa simu. Mpo? Nani atafungua akaunti? Nani atafungua akaunti? Sasa kwa nini NMB? NMB wana matawi zaidi ya 229 Tanzania nzima, wana mawakala 20,000. Hawa ndio mapatna wa nguvu ambao sisi tumelenga kufanya nao kazi. Mimi ni marketer, mkinipa niongee hapa nitaongea hadi kesho, lakini lengo langu kubwa lilikuwa ni kuzungumzia bidhaa tunazoenda kuanzisha, na ndio maana tunasema mashabiki wetu watakuwa na ushabiki wenye faida.
Manganjo, mdogo wako vipi? Anakuja ku block shot mbele vipi hapo, tuko sawa mwanangu?
Lakini pia lazima mjue, ukiwa shabiki kuna haki na wajibu. Sisi tunaamini ni haki yenu kupata taarifa, haki yenu kushiriki kwenye shughuli za Simba kama hizi, lakini pia mna wajibu wa kutumia huduma ambazo zimeanzishwa na klabu yenu, ikiwemo jezi. Mwende tukizizindua, mkazizindue, twende kwenye Simba Day ikiwa tunawaka.
Yupo kulia kushoto au katikati? Katikati.
Na tukimaliza hapa hizi protocol, tutawaambieni Simba inaenda kuzindua jezi zile katika njia ambayo haijawahi kufanyika.
Akija NMB tilt kulia, akae upande wa kushoto, tupate na composition kidogo ya walokaa kwenye viti hapa. Maana huku kuko empty sana.
Sisi tunafanya vitu tofauti. Nashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.